Eliya aliua watu wengi sana, nabii muuaji. Aliua watu wengi sana Eliya, yaani aliwaua, aliua kwa njaa, aliuawa kwa maaskari, kwa moto. Yaani Eliya alikuwa ni mtesi wa Ahabu, alimtesa sana Ahabu, lakini siku ya siku Yezebeli alimwambia nitakufanya hivi, alikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwahi kusema maneno hayo. Musa aligawanya bahari, yaani alipewa mamlaka bahari, akaipiga fimbo ta, bahari ikaenda huku na huku. Lakini mwisho wa siku hakuwahi kusema maneno hayo. Ni Yesu peke yake. Nimepewa mamlaka yote mbinguni, na hilo linamfanya kuwa yeye ni Mungu peke yake. Hahitaji kusema mimi ni Mungu, ni Mungu wa Kigamboni, sijui Mungu wa Tongaleni. Hahitaji kusema hayo. Okay. Atauhukumu ulimwengu. Yesu ndiyo mhukumu wa ulimwengu. Watu na dhambi zao, atauhukumu ulimwengu. Kwenye kuhukumu ulimwengu, atahukumu ulimwengu. Ni Mathayo, andika tu Mathayo 24:30 mpaka 31, sitasoma. Anasema ndipo mtakapoona chukizo, ndipo mtakapomuona mwana wa Adamu akishuka kutoka mawinguni. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa. Hivi magoti unapigaje kwa mwanadamu mwenzio? Ni mwanadamu wewe? Kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri. Atatenga kondoo na mbuzi. Si Mungu huyo? Yaani wewe unaweza ukanitenga Brighton, wewe ukanitenga, utanihukumu, sitakwambia wewe ni nani. Sasa mtu anashindwa tu kwa akili haraka haraka kwamba kama kuna mtu atakuhukumu wewe uliye mwenye mwili unayesema ni mwanadamu mwenzako, yeye huyo ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mhukumu wa ulimwengu kwenye vitabu vyote, Qur'ani inamsema, Biblia inamsema. Sasa mtu unashindwaje kuamini kwamba huyu ni Mungu? Yaani mwanadamu mwenzako anaweza akakuhukumu, hata angetoka Marekani akija mzungu utamwambia, ina maana wewe mzungu hujawahi kuvuta hata sigara wewe. Unataka kunihukumu mimi? Na Biblia inakataa msihukumu msije mkahukumiwa. Sasa yeye kama ni mwanadamu wa kawaida, mbona anataka kutuhukumu? Kwa hiyo huyu ni Mungu, ndiye atakayehukumu ulimwengu huu. Yaani mimi na wewe hatutatoa hesabu mbele ya Mungu kwa sababu Mungu hatumjui. Kwa sababu huwezi ukamjua Mungu nje. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba lazima apite kwangu. Yeye ndiyo njia. Ukimjua mimi umemjua Baba. Hey. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila goti litapigwa. Uwe na dini, usiwe na dini. Uwe na dhehebu, usiwe na dhehebu. Hakuna cha sijui bikira nani, hakuna cha, kila mtu atatoa hesabu zake mbele ya Yesu akiwa amekalia kiti cha enzi.